Ziara ya Rais William Ruto imeingia siku ya pili nchini Marekani, huku akisisitiza kuhusika kwa maafisa wa polisi wa Kenya kutuliza hali nchini Haiti. Rais Ruto pia alizuru makao makuu ya Centers for Disease Control and Prevention, huku idara hiyo ya utafiti wa afya ya Marekani ikisema itashirikiana na Kenya kufanikisha uwekezaji kwa viwanda vya teknolojia ya dawa humu nchini. Bridget Ngana sasa anaeleza.
Katika makavazi ya rais wa 39 wa Marekani Jimmy Carter, Rais William Ruto alizungumzia kudumu kwa ushirikiano wa nchi hizi mbili kufanikisha demokrasia katika ukanda wa Afrika Mashariki.
The historic events which define the essential character of Kenya and the United States of America as proud, free, and democratic nations, though centuries apart, are very identical.
Ni kuimarika kwa demokrasia hii, rais alisema, kulimwezesha kushinda uchaguzi wa mwaka wa 2012 hata ingawa alidunishwa.
In the last election, it was particularly very interesting. There was a narrative that had been weaved that the elections will be decided by something called the deep state and the system. But believe you me, if the deep state was to decide or the system was to decide, a different person would be standing before you today as President of Kenya.
Kenya ni mojawapo ya nchi barani Afrika zinazohusika katika kutengeneza bidhaa za famakolojia.
When I paid a visit to Revital in Kilifi, I was persuaded beyond any reasonable doubt that we have the requisite ability and capability to manufacture international products from Kenya.
Shajara yake Rais William Ruto imemleta hapa katika chuo kikuu cha Spelman, na hapa anatarajiwa kutangamana na baadhi ya vyuo vikuu kutoka hapa Marekani na kuona kama kutakuwa na ushirikiano mwafaka kati ya vyuo vikuu hivi hapa na zile za nyumbani kufanikisha sayansi na teknolojia. Rais ataelekea Washington ambapo anatarajiwa kukutana na Rais Joe Biden. Bridget Ngana, NTV kutoka Atlanta, Georgia.